Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wiki, habari za harakati pia.
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri, mambo yanakwenda, tumekutana tena.
Naam.
Ni jambo la kumshukuru Allah kwamba ni wiki nyingine tena tukiwa ndani ya mwezi wa 8, katika pia mwezi wa Muharram.
Naam.
Nadhani bado tuko ndani ya Muharram, tunaumalizia malizia, lakini pia tumeingia au mwezi wa 8 tumeshaingia, ndio tarehe 1 kesho upande ila Muharram ndio bado tuko ukingoni, mwaka 1446.
Tunaomalizia. Naam. Mwezi wa 8 tarehe 1 kesho. Naam. 46. Naam.
Naam. Alhamdulillah, tukiwa ndani ya redio zetu, redio yetu ya Alnoor FM, kwa mara nyingine tena tumepata wasa kuweza kuielimisha au kuelimishana juu ya yale yanayohusiana na afya zetu, hasa katika mfumo huu wa tiba ambaye ni tiba za kisuna na tiba za asili.
Naam. Naam.
Katika kipindi kilichopita nilizungumzia bidhaa ambayo tuliita ni Blood Cycle Hormone Juice. Blood Cycle Hormone Juice ambayo ndo nilizungumzia sana na nikagusa baadhi ya pointi, na ni leo katika namna moja, kwa namna moja au nyingine tutakuwa nayo hii Blood Cycle Hormone Juice, lakini pia tukielezea na pamoja na kitu kingine ambacho ni aina ya mimea ambayo naamini unaona hapo chini. Kwa wale ambao wako watakuwa wanaangalia katika YouTube channel yetu ya Dr. Abu Awadh Sunna and Herbal, wataona kuna mimea fulani inaonekana katika paketi yetu. Hii mimea inapatikana katika maeneo yetu, inapatikana maeneo yanakuwa wakati mwingine na maji maji. Ni mimea ambayo si migeni sana kwa watu kama utakuwa umeona, lakini sasa kwa upande wa redio utakuwa unanisikiliza tu, na wale ambao wanaweza kufungua redio zao nini Google, wanaweza wakagoogle kitu kinaitwa Portulaca oleracea. Portulaca oleracea au oleracea ni mmea huu ambao ukiugugo ukautizama ule ndani utaona faida zake. Portulaca oleracea ni mmea ambao kwa sura nyingine, kwa baadhi ya miji isiyopatikana inaweza ikafanywa kama maua tu katika nyumba ikaoteshwa, lakini kwa baadhi ya maeneo hawa unaweza ukapatikana tu umeota kama majani tu yameota huko maporini. Ndio maana nikasema sisi unaweza ukaliona jani la kawaida, lakini kwetu ikawa ni kitu chenye thamani kubwa mno, kwa sababu ya kujua nini tunaweza kufanya kwa kitu hicho au kwa mmea huo. Kupitia mimea hii ambayo unaiona hapa, ukiangalia katika hii product ya mwanzo ambayo tumesema ni Blood Cycle, humu ndani utaona kama kuna tunda hapa. Kuna tunda linaonekana, nadhani kuna tunda utaliona hapo ambalo ni beetroot ambayo inaonekana hapo, na hii ni muhimu sana katika masuala ya vitamin, lakini hasa vitamin C na wale ambao wanakuwa na matatizo ya damu au mishipa ya damu. Sasa kwa nini nimeleta pamoja na kuleta hiyo ambayo nilishaizungumzia wiki iliyopita, lakini leo nikaja na hii bidhaa ambayo sisi kwa ufupi tumetengeneza abbreviation ambayo tunasema Paul Leaves. Paul Leaves ikiwa imeunganisha Portulaca oleracea, Portulaca oleracea, na niliwahi kuizungumza kipindi cha nyuma kwa ufupi, lakini leo nimeileta kwa sababu kuna muungano baina ya hizi bidhaa mbili. Kwa wale watu wenye changamoto ambazo wakisikiliza hapa wataona kwamba yeye ni kiasi gani anaweza akawa ni muhanga ambaye anahitaji hizi bidhaa za namna mbili. Nimeonyesha hii mimea kwa sababu najua iko majumbani, iko katika baadhi ya majumba, iko katika baadhi ya maeneo. Mtu anaweza akawa ameuona mmea huu, labda changamoto yake itakuwa ni namna gani anaweza kuutengeneza ukafikia, kwa sababu sisi tumetengeneza hii iko katika hali ya poda, katika hali ya unga, na ndio maana utakuta kwamba imewekwa katika packet katika hali ya unga, na tumeweza kuandaa pamoja na baadhi ya vitu ambavyo tumeona vinaweza vikasaidia katika kuboresha ule uandaaji wetu na kuifanya iwe na thamani. Tumefanikiwa sana katika matibabu yetu. Kwa hili tunamshukuru Allah, na matibabu yetu yanafanikiwa kwa sababu hivi ndio vitu tunavyovitumia. Yaani kwa asilimia kubwa hivi ndivyo vitu tunavyovitumia. Tunatumia mimea halisi kutoka porini, mimea halisi kutoka katika maeneo yetu, katika baadhi ya majumba yetu, kutoka katika mabustani yetu, mimea ambayo imekuwa tukichukulia kama ni vitu vya kawaida, lakini sisi tumetumia hii mimea kutengeneza kile ambacho leo unaona kwamba tunakitumia kama sehemu ya bidhaa zetu kwa ajili ya kutibu watu wetu. Na hebu nenda kaitizame hii. Mimi naamini kama utaweza kuliona hili jina, ukaenda katika mtandao ukaliona, ukalitizama, achana na neno Polives. Polives ni kifupi cha hayo maneno ya Portulaca oleracea leaves. Hiyo pol ni Portulaca oleracea na afu leaves ni kwamba ni hayo majani. Lakini ukienda ukiangalia faida zinazopatikana katika Portulaca oleracea ndio utajua kwamba nini ninachokisema, kwa sababu mtu anaweza akasema labda ninazungumza tu kwa sababu ya kutaka kukushawishi kuweza kutoka na kwenda kuitafuta hii bidhaa, lakini nataka uingie katika Google, uende uka Google hau mmea, alafu ukishaupata uone faida zilizomo ndani yake, afu angalie kama unaweza kupata na namna gani unaweza kuprepare. Lakini sisi tumekuandalia combination ambayo itakusaidia sana. Sasa hivi watu wamekuwa wakisafa sana na maradhi magumu sana, yani maradhi magumu, lakini ya maradhi yamezalishwa kutokana na shida za mifumo yetu ya maisha. Watu wana matatizo ya figo, watu wana matatizo ya moyo, watu wana matatizo ya damu, uzungukaji wa damu umekuwa mbaya, mtu anaumwa maradhi, na maradhi ambayo bahati mbaya pia yanaua sana, tena yanaua kwa haraka sana. Mtu anaweza akawa muda mfupi tu anaambiwa una tatizo, figo zako kidogo haziko, ghafla unakuta tayari hali ya mwili unabadilika, anakuwa na hali ngumu, mwisho anapoteza maisha maskini. Unakuta wakati mwingine ni matumizi mabaya, matumizi ambayo yamelazimishwa na mazingira. Ndugu zangu, tunalazimika, lakini hatari. Tunatumia sana makemikali mengi sana, alafu tukija kwenye vyakula tunavyokula vina kemikali nyingi sana, mpaka mahindi yanayosagwa katika mashine za kawaida hizi yanasagwa mahindi, unataka sembe, unataka dona, unataka nini, pia yanatiwa wakati mwingine kemikali. Subhanallah, imefika mahala kwamba sisi bwana hatuna mahala pa kukimbilia ili tunusurike na kemikali. Kwa kweli hali ni ngumu sana, lakini kwa sababu ndio mapinduzi wenyewe wanasema, si ndio mapinduzi ya viwanda, si ndio teknolojia, si ndio vitu gani. Imefika mahali sisi ni wahanga tu wa kuteseka na maradhi ya ajabu ajabu ndani ya miili yetu kwa sababu ya namna tunavyoishi. Yani we can't avoid this life system, kwamba huu mfumo wa maisha tulionao hatuwezi kuuepuka.
Naam. Naam.
Unajitahidi kwa vile ambavyo tayari viko mbele yako unaweza kuvikimbia, lakini kuna samu ambavyo vinakuwa huwezi kuviepuka. Kwa kweli nilistaajabu sana nilivyokwenda kukutana na bwana mmoja katika, nilikwenda mimi na kwenda katika watu tofauti tofauti najua, lakini nilikwenda kwa watu ambao wanasaga unga, wanasaga mahindi ili kutoa unga, hasa upande wa Dar es Salaam pale.
Mhm. Mhm.
Nikakutana na ile programu kwamba mahindi yanaposagwa ili yasagwe pia yanatiwa kitu ambacho kinaitwa ni kama lishe fulani hivi, lakini lishe ya kikemikali, kwamba ni lazima watie hivyo, na wasipofanya hivyo pia kuna tatizo kisheria, unaona kwao,
Mhm. Naam. Yatiwe. Mhm. Mhm.
hasa wale ambao wanasaga kiwango kikubwa kwa ajili ya maana wanasaga na inaenda inaingizwa katika viwanda, inafanyiwa packaging na inafanyiwa mauzo. Sasa kwa mazingira haya kwa kweli mpaka mtu unakata tamaa kabisa. Hivi kweli sisi tutanusurika kweli na hizi kemikali kweli? Manake ikiwa hata vile tulivyovithamini tukasema unajua ukila dona bwana, dona ndio chakula kizuri kwa sababu na starch zake na nini na nini.
Mhm.
unakutana na hayo mazingira.
Mhm.
Ukisema ni kila mboga mboga na nini na nini, unakutana mboga mboga zishajazwa kemikali tokea huko shambani, mpaka ikija ikiingia tumboni mwako ishajaa kila aina ya takataka ya kemikali.
Mhm. Mhm.
Kwa kweli tuna hali ngumu, tuna hali ngumu mno, sijui hata cha kufanya kwamba tunafanyaje, lakini nasema kwamba tunaweza kupambana na kuepuka na vile tunavyoviona vilivyopo karibu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Unaona hii juisi ni ya kemikali, unachana nayo, lakini usije ukasema kwamba huwezi kuepukana kwa 100%.
Mhm.
Watu sasa hivi wanaugua sana maradhi magumu, maradhi ya figo, maradhi ya moyo, maradhi sijui damu imeganda, damu inaganda, damu sijui haizunguki vizuri, sijui mapresha ya ajabu ajabu yanatokea, maradhi ya macho yasiyojulikana hata asili yake yanatokea wapi, yamekuwa ni mengi sana.
Mhm. Mhm.
Lakini unajiuliza kwamba kwa nini tumekuwa hivi, lakini huu ulimwengu unaelekea wapi?
Naam. Mhm.
Lakini unakuta kwamba ni namna ya maisha yetu yalivyo sasa yako hivyo.
Mhm.
Achilia mbali ile pollution ya air ambayo inatokana pengine na hizi exhausts za magari kwamba zinatoa kemikali na zimekuwa ni nyingi. Si kuna viwanda, baadhi ya maeneo yenye viwanda vingi yanapatikana makemikali. Huko duniani wenye dunia yao wanapopambana na makemikali kule, anakuja anaathiri ulimwengu mzima, yanakwenda.
Mhm.
Tunayo haya, lakini achilia mbali hayo, sasa kuna haya ambayo tunayala kila siku kupitia katika vyakula vyetu, kupitia katika vinywaji vyetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maji yetu ili yawe salama lazima yatiwe kemikali yaue bakteria ambao ni hatari, lakini wakati ule kemikali iliyoua bakteria lazima tuinywe sisi.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo bado tuko usalama katika kuepukana na kemikali ni mdogo mno.
Mhm.
Binafsi nimekuwa nikitumia mfumo huu wa tiba na ninaona kuna matokeo makubwa sana na mafanikio ni makubwa, alhamdulillah.
Mhm. Mhm.
Ninafikiri zaidi, sijui, lakini naona kama sijui kama nitafika malengo, maanake umri wenyewe ushakuwa, naona kama ushakuwa mkubwa tena hapa kiasi kwamba sijui miaka mingapi mbele, lakini nina malengo na fikra kubwa sana katika hii mifumo ya tiba.
Mhm. Mhm.
Sijui kama kuna wengine wanatumia mifumo hii, lakini ni mifumo ambayo mimi baada ya kuwa nimekuwa maanake nasoma mimi.
Mhm. Mhm.
Nasoma, napitia documentary mbalimbali, napitia katika mapito ya wengine, nafuatilia mwenyewe, nafanya research, natibu watu, naangalia kupitia wale ninaowatibu, matokeo na changamoto zinanisaidia sana kuimprove, kubadilika, kukua katika hii fani ya utabibu, tena kwa mtindo huu ambao nilioenda nao.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Mpaka kufika mahali mimi nikawa napiga vita sana habari ya kujiita na majini na mashetani na sihiri na uchawi.
Mhm. Naam.
Nimepitia mengi na nimeona mengi. Nilikuwa na mimi pia nahamasisha sana hiyo habari majini na uchawi na nini, kwamba nimetokea huko, sikatai, lakini nimefanya tafiti nikagundua hapana, hii hali hii ni kweli tunaisoma hivyo, lakini hapana.
Mhm. Mhm. Ulitokea huko eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukifanya tafiti unagundua kuna kitu ambacho lazima tusome zaidi ili tukiweze kukijua zaidi.
Mhm. Mhm.
Majini wapo, uchawi upo, lakini sehemu kubwa ya hizi athari zinazohangaisha watu wakahangaika hizi sio wao, sio majini.
Mhm. Naam.
Kweli na tafrani zao na nini zipo, lakini wao wanaingilia tu kati, lakini tuna shida ambayo iko kutokana na uhalisia wa maumbile yetu, vyakula vyetu, mifumo yetu ya maisha, saikolojia yetu, utendaji wa ubongo wetu kulingana na mazingira ambayo tunaishi, mastresi ambayo yanatukabili yamechangia sana miili yetu ikawa imekuwa demolished, yani imebomoka bomoka miili yetu, yani tumeharibika afya zetu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Umebomoka. Naam.
Mtoto mdogo unakuta kashaharibika, anaumwa hiki, anaumwa kile, anaumwa kidole, anaumwa pua, sijui anaumwa kitu gani.
Naam.
Mtoto mdogo ana maradhi mia kidogo,
Naam. Leo Dr. Abu Awadh, unasikia mtoto mdogo ana pressure, asijui ana sukari. Unajiuliza tulizoea maradhi haya kuwa ni ya watu wazima tena.
ni hatari. Kuna vitu vinasikitisha.
Naam.
Unajua, mimi ninapokea changamoto za ajabu. Mimi sitibu watoto yani si fani yangu sana kuendana na watoto wachanga. Wallahi wakati mwingine inasikitisha mpaka mtu unaweza ukatokwa na machozi.
Mhm.
Unaweza ukashangaa kitoto kimezaliwa tayari kina changamoto za maradhi ambayo kwa asili yake yamekuwa ni ya watu wazima.
Naam. Mhm.
Utajiuliza kwa nini?
Mhm.
Kwa nini inatokea hivi? Qadar Allah kweli.
Naam.
Lakini Allah ametupa elimu kwamba wakati mwingine tunajiangamiza kwa mikono yetu, kwamba Allah amekadiria mambo, lakini wakati huo akatuambia wala tusijiangamize kwa mikono yetu.
Mhm. Naam. Naam. Kwa mikono yetu. Naam.
Ina maana kuna baadhi ya mambo tunayafanya sisi yanatusababishia maangamivu. Kwani wakina mama si wamekatazwa kuingia katika changamoto mbalimbali wakati ni wajawazito, kwa sababu zinaweza zikasababisha athari kwa watoto.
Mhm.
Asiingie kwenye ulevi, mtoto anaweza akaathirika ubongo wake.
Naam.
Asiingie katika changamoto za magomvi, migogoro ambayo isababisha kumpa stress, kupata misukosuko, inaweza ikaathiri ubongo wa mtoto, inaweza kusababisha kazaliwa mtoto ambaye ana tabia za ovyo kwa sababu ya ile hali, zile changamoto alizokuwa akizipata mama.
Mhm. Naam. Naam.
Mtoto asiingie katika madawa ya kulevya mama, kwa sababu mtoto wake anaweza akaathirika damu yake, mfumo wake, makuzi yake akaja akawa sio mazuri.
Mhm.
Haya yote ni mambo ambayo tumetahadharishwa. Kwa hiyo kadari ya Allah iko pale pale, lakini pia kuingiza mikono yetu katika maangamivu pia ni jambo lipo, kwamba wakati mwingine tunafanya vitu vinatuangamiza.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Sasa tunapozungumzia kwamba mifumo ya maisha inatumaliza, inatuumiza na tunafika mahali hatuwezi kukwepa, kwa sababu mifumo mingine imekwenda mbali sana kiasi kwamba huwezi ukafight USU kwamba mimi wewe kama wewe upambane, ni ngumu sana, lakini tunaweza tukapunguza madhara pale ambapo tutashirikiana.
Mhm. Mhm. Wewe kama ehe. Mhm. Mhm.
Tunaweza kupunguza madhara maanake mimi nimefanya tafiti katika upande wa mfumo wangu wa tiba, sehemu kubwa tumeweza kuwatibu watu kwa kuwazuia baadhi ya vitu, kuwaelekeza baadhi ya vitu, kuwapa mfumo. Hizi ni virutubisho sehemu kubwa ambavyo vinapatikana katika hizi bidhaa ambazo tunazungumzia hapa. Hakuna kemikali ya kutengeneza ambayo inapatikana kwenye bidhaa.
Mhm.
Kama ni kemikali basi ni ya asili kutokana na mmea wenyewe, na una faida pia.
Mhm.
Hiyo kemikali itakuwa ina faida katika matumizi ya binadamu mwenyewe. Kwa hiyo haina hatari, na ndio kemikali tunasema kuna kemikali nzuri na kemikali mbaya. Kemikali mbaya mara nyingi zinakuwa ni hizi ambazo zinakuwa ni artificial, yani kemikali ambazo zinatengenezwa maabara kwa ajili ya kuingia katika matumizi ya binadamu, sehemu kubwa zinakuwa zina shida.
Mhm. Mhm.
Lakini kemikali ambayo inazalika natural kutokea katika vitu asili mara nyingi inakuwa ni salama, ingawa hatukatai kuna baadhi ya mimea na kemikali ambazo ni mbaya, zina athari, ni poisoned na zinaweza kusababisha sumu au detox katika mfumo wa damu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini tunazungumzia ile ambayo tafiti zimeona kwamba inazo kemikali na zina maslahi ndani ya mwili wa binadamu. Tunaona mmea kama huu, mfano hii ina imekuwa ina oxalate 20 ambayo ni husaidia kwa watu wenye vijiwe katika figo.
Mhm.
Sasa hii ni namna fulani ya kemikali ambayo inakuwa ndani ya mmea ambayo ni salama na ikiingia inaenda kusaidia mtu mwenye vijiwe.
Mhm.
Kuna mtu mmoja nilikuwa nimemuona akielezea, ni mtaalamu akielezea mmea wa Portulaca oleracea, akanaeleza sema ni mmea ambao unaweza ukatibu maradhi mengi mengi, ingawa yalizidisha sana katika kusema, mimi sitaki kuzidisha huko, lakini aliusifu sana katika kuonyesha faida za huu mmea.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini sasa yamezungumza, lakini sisi tunafanya kwa vitendo.
Mhm.
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kutumia mmea huu kutibu sana.
Mhm.
Mfano mimi nimeainisha baadhi ya vitu, mfano kutuliza maumivu ya mifupa na misuli, sawa, kwamba matatizo ya mifupa na misuli ambayo mara nyingi yanaweza yakasababishwa kutokana na matatizo ya upungufu wa calcium pengine katika mwili au kudhoofika kwa mifumo ya uboreshaji wa mifupa ambayo inasababisha mifupa iwe dhaifu na wakati mwingine kusababisha maradhi haya ya mifupa.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Achilia mbali maradhi ya mifupa yale ambayo tunazungumzia mtu anaweza akawa na selimundu na nini, hapana. Hii tunazungumzia ni mifupa ambayo inadhoofishwa kutokana na staili za maisha, matumizi mabaya, lakini wakati mwingine ninaboresha tu mifupa kama mifupa.
Mhm.
Ni ajabu, lakini ni kweli kwamba hii product au huu mmea una omega 3.
Mhm.
Omega 3 ni maarufu katika Kama samaki, baadhi ya samaki wana omega 3 na ni omega 3 ni katika kitu cha thamani sana au ni cha thamani sana katika mwili wa binadamu, kwa sababu omega 3 hata watu wa kansa ni nzuri sana kwao, wanapotumia inasaidia kupunguza makali na ile athari ya kansa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Omega 3 ina uwezo mkubwa sana katika kusaidia mwili, lakini inapatikana katika mmea huu ambao tunaita ni si tumeita na pole leaves.
Mhm. Naam.
Pole leaves ni katika mmea huu ambao inasaidia watu wa pumu au matatizo ya upumuaji.
Mhm.
Na ni kwa nini nimeunganisha na hii ambayo nimeileta hapa? Hii pamoja inasaidia masuala ya sukari, inasaidia maradhi ya kansa, inasaidia kutibu maradhi ya kichwa, tumbo, kuhara damu, pia inasaidia magonjwa urogenital.
Naam.
Urogenital ni maradhi yanayohusiana na via vya uzazi.
Naam.
Na hapa ndo pahala mahala shahidi sana hapa.
Mhm.
Inasaidia sana katika via vya uzazi, maradhi yanayohusiana na hizi genital wanaita ni urogenital.
Via vya uzazi.
Ukiona kule wameandika kule hospitali nini, ujue wanakusudia kwamba ni masuala yanayohusiana na uzazi au akina mama, akina baba, inasaidia.
Mhm.
Kwa sababu wakina mama wana changamoto za uzazi sana nyingi.
Naam. Naam.
Sasa hii product kwao ni muhimu sana.
Mhm.
Kama kuna watu wametembelea kituoni kwetu kwa ajili ya kesi za uzazi, watagundua wengi katika wao tumewapa hii product.
Naam. Naam. Na shida Dr. Boaz, unakuta mpaka wale wasichana ambao hawajaingia kwenye ndoa wanakumbwa na shida hizi.
Wanaingia katika shida hiyo, ndio wanapata matatizo hayo kwa sababu ya mifumo ya hormones yao ambayo inaathirika, na kuna kuathirika tu kimaumbile na kitabia, lakini kuna kuathirika kutokana na mifumo yetu ya maisha.
Mhm.
Yani imefika mahala kwa kweli inasikitisha kwamba namna mtoto tokea yuko tumboni mama anavyokula, anavyokunywa, mpaka mtoto anatoka anakuwa yeye naye sasa anajitegemea ulaji wake, unywaji wake, maisha yake, upumuaji wake, anavyoishi navyo mpaka anafikia kuwa na yeye ni mtu mzima.
Mhm.
Kwa kweli kunakuwa tumeingiza vitu vingi ambavyo si sahihi kuingia ndani ya miili wetu, lakini sasa kwa sababu ndio lazima tuwe tunaishi dunia hii hii ambao wanaishi wengine, tukutane na hizo changamoto, hali inakuwa hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo utakuta wagonjwa wa maradhi ambayo sisi sehemu kubwa tunaona yamezalishwa kutokana na mfumo wa maisha, hizi staili za maisha, kuliko athari za bakteria, virusi, amoeba na nini.
Mhm.
Wao hawana, hatuoni kama wana madhara makubwa kama jinsi ambavyo tunaathiriwa na mifumo ya hali ya hewa, mifumo ya vyakula vyetu na vinywaji vyetu.
Mhm.
Yani athari iko huku sana kuliko hata athari za bakteria, virus na hawa amoeba na wengine na wengine. Kwa hiyo unakuta kwamba, na ndio maana hata maradhi yake huonekana kama ya ajabu ajabu, kwa sababu ni kuna maradhi mengine yanakuwa created kwa, yani hayakuwepo kabla, lakini inawezekana kuna combination fulani kimetokea hapa cha hewa ambacho umekiingiza ndani ya mwili, kimetengeneza namna ya ugonjwa wake chenyewe humo ndani, alafu ugonjwa ule haujulikani, alafu unaanza kuteseka, unahangaika, unahangaika, hatuoni maradhi, hatuoni maradhi, hayaonekani maradhi, lakini mwisho wa siku mtu anazidiwa, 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 ndio pale baadhi ya maradhi mengine anapata upenyo na penyo na nini mtu ana.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa wakati mwingine unakuwa hayako underlined kwamba pengine watu hawayaelezei au madaktari hawaelezei, anakuwa yapo tu, mtu anaishi, unajua maradhi yako bwana, wewe sio hata unaumwa nini bwana, hayaonekani.
Mhm.
Hayaonekani, kumbe ni maradhi ambayo ni maradhi halisi yanayotokana na hali za hewa, hali za unywaji, hali za ulaji, mazingira yetu. Sasa kwa sababu hayakuwa yameorodheshwa katika jumla ya maradhi yanayofahamika, ndio mtu anabakia hayajulikani yale maradhi, maradhi gani hayajulikani hayo.
Mhm. Mhm.
Si kweli kama hospitali zetu na madaktari wetu wanajua maradhi yote, yako maradhi hawayafahamu.
Mhm. Naam.
Na sasa hata sisi tunapoingia katika utabibu ni kwamba tunachukua in general kwamba huyu mtu anaumia nini?
Naam.
Anaumia mapafu, anaumia nini?
Mhm.
Anaumia mifupa, anaumia nini? Sasa tunaangalia zile aina ya Lishe ambazo zingehitajika kwa kesi kama ile. Alafu tunaangalia mifumo ya product zetu tulionayo, namna gani tunaweza kuiunga akaitumia huyu mtu ili kupambana na changamoto yake. Alhamdulillah, kwa asilimia kubwa tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kweli. Kwa hiyo hata yule mtu aliyekatiwa tamaa kwamba huyu tena huyu basi tena aishi, alhamdulillah tumefanikiwa.
basi
Kuna watu wamekatiwa tamaa au wamejikatia tamaa wenyewe, lakini tumefanikiwa kuwatibu. Yani wakati mwingine mpaka si wenyewe, yani mpaka mimi mwenyewe ninayewatibu wakati mwingine naweza nikashangaa. Lakini nasema kwamba muujiza ni kuamini katika utendaji wa hii mimea yetu ambayo tayari sisi tumepewa kama ni zawadi, na lakini kwa tafiti, sio mtu anaokota okota.
Naam, ufanye tafiti.
Ufanye tafiti ili ujue kwamba hichi ninachokufanya ni halisi, kinaweza kikafanya kazi. Sasa unajua hii inasaidia sana katika misuli, katika matatizo ya mifumo ya damu. Ngoja kuna kitu hapa nitaka nikiangalia nikuonyeshe kwamba inatuliza maumivu ya mifupa na misuli. Na pia hapo kuna tatizo la matatizo yanayohusiana na ufahamu, mishipa, kinga ya shambulio la mishipa na ufahamu, mishipa ya ufahamu.
Naam.
Sasa tukaoanisha na hii ya blood cycle. Blood cycle nayo iko kwenye mishipa, matatizo ya mishipa ya damu, ile blood vessels.
Naam.
Na inasaidia katika kusaidia utendaji wa mzunguko wa damu. Na kwa sababu sisi unakuta zile chemicals zimeathiri wakati mwingine mpaka mzunguko wa damu unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo mtu ili kumsaidia wakati mwingine si kumtafutia mikemikali ya kunini, ukamtafutia mikemikali. Mfano mtu anaweza akaambiwa kunywa tu tangawizi itamsaidia nani, lakini wakati mwingine nawe unaona ugumu wa hiyo tangawizi atakavyoinywa na ukali wake na nini. Lakini unaweza ukatengeneza kitu ambacho kiko rafiki na akatumia katika mfumo wa lishe.
Yani akapenda kabisa.
Tunaweza tukasema tena ni lishe mbadala labda tuseme. Manake hii pia si lishe kama vile ulivyoizoea wewe. Hii tunaweza kusema ni lishe mbadala, kwamba ni lishe ambayo imetengenezwa katika mfumo maalum ambao unakuwa ni rahisi kwa mtu kuweza kutumia na akajikuta amekusanya mahitaji makubwa ya mwili ambayo angelazimika ale vitu vya muda mrefu vya aina kusanyi kule ya kule, basi anajikuta kwamba pakti moja imebeba mizani ya ulaji wa muda mrefu ambao ungemsababisha ili aje afikie ile level ya kuweza kutatua tatizo alilokuwa nalo. Maganzi ganzi haya, mtu ganzi ni nyingi, watu ganzi ganzi, misuli na kaza na nini. Ganzi kwani ni nini? Ganzi ni mkwamo wa damu, kwamba damu inapokosa kuzunguka vizuri mtu anapata ganzi.
Naam.
Iwe kwa sababu zozote zile.
Lakini
umefunga uzi kwenye kidole, baada ya muda fulani damu ikaizunguke vizuri, utaona kinatengeneza ile tunaita kibibi, si ndio?
Kibibi tunaita.
Kwa maana kwamba misuli, mishipa ile ya damu, ile blood vessels zilizopo eneo lile zimebana, kwa hiyo mzunguko haupatikani vizuri pale. Kwa hiyo inasababisha pale panatengeneza ganzi. Kwa hiyo iko mifumo ya inayosababisha ama damu yenyewe inakuwa nzito, sawa, ile density yake inakuwa kubwa, kwa hiyo unakuta mtu haizunguki vizuri. Wakati mwingine unakuta kwamba mishipa ile imebanwa, inashindwa kuruhusu damu kuzunguka sawa sawa. Wakati, lakini vyote hivi vinasababishwa na staili za maisha yetu. Kama mtu alikuwa salama kwa asili yake mzima, hana tatizo. Hasa vimetoka wapi? Vimetokana na namna alivyokuwa kila, namna alivyokuwa na kunywa, maisha yake, makemikali anavuta, ndio yamesababisha, kwa sababu hakuna sababu nyingine. Mwisho anajikuta kwamba sana kwa muhanga maradhi. Leo tuna watu wanalalamika, mimi sijui kama ugonjwa ambao watu wengi imekuwa sasa na wengine wafanya kama ni dili.
Upi huo dokta?
Kukosa nguvu za kiume,
Naam.
Imekuwa ndio dili mjini, si ndio?
Imekuwa biashara kubwa. Naam.
Ili mtu awe tabibu mzuri awe na dawa hizo, si ndio? Awe na dawa hizo za nguvu za kiume, na dawa za kusaidia wanawake kuweza kupambana na nini. Sasa katika sura kama hiyo, kwa sababu inaonekana ni dili na watu mjini hawajapigiwa wanacheza, sijui wakipigwa inakuwaje. Kwa hiyo balaa nyingi zinazalika ndani yake.
Naam.
Lakini mimi nasema kwamba tatizo si hilo.
Tatizo ni lipi?
Tatizo ni mfano, kuna watu ambao wanakuta, wiki iliyopita nilizungumza makasema kuna mtu anakosa hamasa tu. Amekosa hamasa ya jambo lenyewe la kindoa.
Naam.
Basi imekosekana hamasa, basi anajiita na mimi nina udhaifu. Una udhaifu wewe, wewe umekosa hamasa. Ukihamasishwa hali itakaa sawa sawa. Watu wako hivyo. Lakini sasa kuna hawa ambao unakuta kwamba kesi yake ni hii, kwa sababu mfano erection ambayo inapatikana kwa mwanamume ni mkusanyiko wa damu. Damu ikusanyike itengeneze ile hali ya erection kwamba mtu aweze kuweza kukutana na mkewe. Lakini sasa unakuta kwamba ule mkusanyiko wa damu haupatikani kwa usahihi. Na kuna watu wanapata mpaka ganzi katika maeneo hayo.
Naam.
Sawa? Anapata ganzi eneo lake la via vya uzazi. Kwa nini? Damu haizunguki sawa sawa. Sasa unajiuliza ugonjwa na ugonjwa gani unatokea huko? Lakini unatokea mtu anapata athari kama hizo, anakuwa ameathirika, mifumo yake ile inakuwa imeathirika, imedhurika, haiwezi kuzungusha damu vizuri. Kwa maana hiyo kwamba na hii ni kuonyesha kwamba kuna hali ya kutokuruhusu utendaji. Ikiwa hakuna ruhusa nzuri ya utendaji, maana yake kwamba hata mawasiliano si mazuri kutoka katika via vya uzazi kwenda katika mifumo ambayo inaweza kutafsiri uhalisia wa kile kinachohitajika kama mifumo ya uti wa mgongo na mifumo ya ubongo. Lakini sasa mtu anakimbilia kwamba mimi nguvu zile hazipo, natafuta nini? Natafuta dawa huko la kueleza kuhamasisha lile jambo lenyewe la tendo la ndoa na nini peke yake. Anakwenda anatumia, mtu mwisho anapata madhara, kwa sababu shida yake haikuwa hiyo. Shida yake huyu alikuwa na tatizo la pengine damu haizunguki vizuri, amekula. Kuna documentary moja nilikuwa nikitizama, nilisoma pia katika ilikuwa ni kuna madaktari fulani walikuwa wanakielezea kwamba matumizi ya hizi painkillers, hizi dawa za kuzuia maumivu hizi zina mchango mkubwa sana wa kudhuru utendaji wa wanaume na wanawake katika masuala ya uzazi.
Maumivu.
Sasa mtu akiumwa kidogo anatafuta Panadol, mtu kidogo si nini anatafuta, mimi unajua ni kila hii maumivu mara moja anakata. So, maumivu yanakata, lakini unakata na umeme mwingine unakatika.
Huku unakata maumivu, lakini
Unatia shoti kule, sparks hizi zinaenda zinakata kidogo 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 kidogo, mwisho utajikuta ma painkillers, kama huna sababu ya msingi ya kula hizi dawa za kupunguza maumivu, usile.
Usile kabisa.
Mimi kama hapo hamtonipenda mimi, msinipende, lakini nawaambia hivi, dawa zote zinazosababisha kutuliza maumivu ni hatari katika mfumo wa utendaji wa mifumo yetu ya damu pamoja na utendaji wa hormones. Hormones zetu zinaathiriwa kwa kiasi kikubwa na utumiaji wa dawa za kutuliza maumivu, kwa sababu zinakwenda kuua baadhi ya cells, zinapunguza utendaji wa baadhi ya nerves, mishipa ya fahamu, ili wewe usijisikie maumivu. Sasa ile dawa uliyokunywa haiendi pale tu kwenye yale maumivu kawa husikii, inaenea kwenye mwili wako.
Lakini dokta, msikilizaji anaweza kujiuliza, Dr. Abu Awadh anatuelekeza hivi, lakini mbona twapewa na wataalamu wa afya?
Wanatupa kwa kiwango.
Naam.
Na baya zaidi sasa hivi kila mtu ni daktari mtaani. Unajua nini nasema, kanunue Panadol. Mtu anaenda anunua, hajashauriwa na yeyote katika wataalamu.
Basi na kupata
Anaenda anatafuta mipanado huyo. Anaenda anatafuta shida gani huyo. Anaenda, yani kila mtu sasa hivi anajinunulia dawa tu anakunywa, anakunywa. Na hii mafamasi yamejaa mitaani. Watu wanazinywa kweli kweli. Sasa matokeo yake zile vinakuwa, kwa sababu unajua daktari halaumiwi. Yeye anakupa pale ulipokuja kumshtakia kwa muda ule, kwa kiwango kile, ili iondoke tatizo lile. Pengine ashakupa na dawa za matibabu mengine ambayo yakashagundua tatizo. Ili tatizo lilikiisha hutokunywa tena. Wewe umefanya ndio chakula chako.
Kila siku.
Ukijisikia kidogo kichwa kinatikisa kidogo, kanileteni, unakunywa. Kidogo kanileteni, unakunywa. Matokeo yake sababu zile zina athiri, zinaua. Kwani hata ma x-rays, ma ultrasounds haya yana madhara. Lakini Hatuwezi kusema watu wasifanye kabisa, kwa sababu ziko dharura ambazo hatuna njia nyingine, lazima utumie. Sawa eh? Lakini usifanye ni jambo la kila kidogo tu toneni x-ray, kidogo toneni ultrasound, kidogo hey, wewe, hii ni hatari, unaua, inaua cell, inaua zile, yani inaua cells za pale panapopigwa ile mionzi kuna cells zinakufa pale, ili utendaji upatikane kwenda kuona hicho kinachotakiwa kionwe. Sasa usifanye kila siku, utaumia, itakuletea madhara ambayo sasa hayatibiki sasa. Unaona eh? Kwa hiyo hizi system zetu za kimatibabu, ndio maana wale wakawa ni wataalamu wameandaliwa rasmi na vifaa vile havipatikani ila katika vituo maalum, kwa sababu visitumike ovyo ovyo. Sasa unakuta mtu mwenyewe kila wakati. Sasa baadhi ya vituo vya afya wanaweza kukuuliza ushafanyiwa nini, akaangalia ikamtosha. Baadhi ya wengine anataka tena afanye tena, kwa sababu anachoangalia utalipia. Yeye ndo anachoangalia utalipia, pesa itaingia pale. Basi haangalii kwamba ile wewe kurudia rudia inakudhuru wewe, inakuletea shida. Sasa na wengine wasiojua anafurahi ile, kila saa anapimwa pimwa, kila saa anapimwa pimwa, anafurahi, anaona ni jambo la, lakini anajidhuru na ni hatari. Sasa nilikuwa nikizungumzia swala la kudhoofisha katika mifumo yetu ya hormones pamoja mifumo ya mizunguko ya damu. Matumizi ya hizi dawa si nzuri sana. Matumizi ya dawa ambazo zina za pumbao, za kupumbaza au kusababisha watu, pengine mtu ana tatizo la tafrani tafrani, stress na nini, anapewa zile kupumbaza ile hali ili ipungue na nini. Hizi pia zina athari katika mifumo yetu ya uzazi, masuala ya hormones inaathiri. Kwa hiyo kama unapewa na daktari kwa utaratibu wake, naamini daktari hawezi kukupa ukala kupita kiasi. Lakini wewe mwenyewe ndio unayeharibu unapofika mahali ukajiamulia, kila unapojisikia kidogo unanunua zingine, unakula, unajisikia ndio unajidhuru. Kwa hiyo vitu kama hivi vinahitaji umakini sana, kwa sababu tunaumia huko. Mtu anakuambia kwa nini mimi nilikuwa hivi, lakini ukiangalia historia yake, hizi ni katika vitu ametumia sana. Kuna dawa, madawa ya pressure ni mazuri, lakini ikipita kiasi nayo yana athari hizo. Dawa za sukari nimeziona katika baadhi ya majina na nani, siwezi kuzitaja hapa, lakini zimeonekana pia zinachangia katika kuathiri mifumo yetu, kwamba mtu anafika mahali anadhoofika, ni mwanaume anakuwa, lakini mwanaume ili boxi tu, lakini kwa uhalisia wanaume wake umeharibika kwa sababu ya matumizi ya vitu. Sasa unapokuwa unatumia sana inakusaidia kwa ile shida, lakini inakuwa haribia upande mwingine. Lakini utumia kwa ndio maana kuna wakati hata vyombo vya habari vilikuwa vinahamasisha mtu atumie kwa maelekezo ya daktari, afuate utaratibu wa daktari. Sisi hatutibu kwa hizo dawa wala hizo kemikali, lakini sisi tunajua na watu wana changamoto ambazo tunawatibu kwa dawa au na mifumo yetu ya lishe za aina mbalimbali. Hizi lishe, mfano hii hapa tunasema hii ni juisi. Mtu akinywa ni juisi kama, yani kwa maana kwamba mtu anaweza akanywa na familia yake juisi, akaiandaa na akatia kwenye friji na akatia na sukari na akanywa. Lakini pia kuna ile zinc juice ambayo pia watu mpaka sasa hivi kuna watu mashallah sasa hivi wamefanya ndio juisi yao wanakunywa.
Maana hii doctor unaweka kwa friji kabisa.
Unaweza ukaweka. Lakini baada ya kuwa ushaiandaa ukaisheka nani, kwa sababu hii haipikwi kama ile zinc juice. Zinc juice unaichanganya, unaichemsha.
Naam, unaichemsha.
Sawa eh? Hii hauchemshi. Hii unaandaa maji. Unaandaa maji kama glasi moja ambao umeyachemsha yale maji peke yake. Unatia kwenye glasi yako, unachota hiki kijiko kimoja kile kidogo, unachanganyia mule ndani. Yenyewe inajichanganya yenyewe, ikifikia kiasi kama dakika moja ishakuwa tayari. Sasa ukiamua unaweza kuinywa, unaweza ukatia sukari kidogo, unaweza ukaamua kunywa hivyo hivyo, unaweza yale makapi mwisho ukamwaga, unaweza ukayala nayo pia, hayana shida. Sasa mtu anaweza akasema ah, mimi sinywi sasa hivi, nishaiandaa ishakuwa tayari, ngoja niweke kwenye friji afu nitainywa ikiwa kama juisi baadaye. Akanywa. Lakini uzuri hatushauriwi sana kunywa vitu vyenye baridi sana, kwa sababu hydrogen na maana inakuwa iko nyingi. Kwa hiyo tunaweza kunywa katika hali ya wastani wa kawaida, lakini mtu anaweza akafanya hivyo. Ni nzuri, ina ladha nzuri, inashawishi, na Wale ambao wanapenda kutiatia sukari, mashallah, anaweza akaipenda zaidi.
Naam.
Lakini pia wasiopenda sukari pia anaweza kunywa, haina tabu, inanyoka vizuri zaidi. Ni juisi rafiki sana.
Naam.
Kwa hiyo anakunywa kama ni juisi, anakunywa kama ni tunda, anakunywa kama ni tiba ambayo itakayomsaidia sana.
Ni tiba
Ni virutubisho ambavyo vina thamani kubwa katika mwili wake endapo ataitumia sawa sawa. Hakuna side effects ambayo inaweza ikajitokeza kwa unywaji wa kawaida kwamba pengine inaweza ikaacha athari za baadaye na kuweza kumletea shida. Labda kama mwenyewe kuna baadhi ya watu wako allergic, kwamba wana allergy za kula baadhi ya vitu, hiyo hii ni swala jingine itategemea, lakini katika hali ya kawaida hayo ni matunda na majani na mimea ambayo imetengenezewa hii bidhaa. Mpaka wakati mwingine najiuliza kwamba kwani sijui kama baadaye, ndio maana nikasema nina fikra za baadaye, lakini yani nina wazo la baadaye ambalo nafikiria kama sijui umri wangu kama utatosha. Lakini nasema kwamba kuna vitu nilikuwa nafikiri unaweza ukatengeneza mfumo ambao watu wataufanya badala ya kusubiri mtu kwenda kwa tabibu, badala ya mtu kusubiri kwenda kwa daktari, akafika sehemu tu akaagiza juisi akanywa, alafu akawa tayari kashapata tiba.
Naam.
Akaagiza, yani anaagiza juisi, wewe una tatizo gani? Mimi nina tatizo, unajua pressure na ina sumbua, kunywa juisi fulani hiyo hapo.
Naam.
Anakunywa au nini, anakunywa chai, akunywa chai ile pale. Maanake sisi mifumo yetu, yani mifumo yetu ni chai, juice, uji.
Naam. Naam.
Sehemu kubwa ni vichache ambavyo vinatoka humo.
Naam.
Vipo baadhi vinatoka katika hiyo kanuni, lakini sehemu kubwa ni uji, chai, juice. Hiyo tunayokuambia chemsha maji glasi moja na yake ikishachemka vizuri, kama unavyochemsha chai ukiondosha jikoni, unaweza ukaacha kapoa kidogo ukachuja ukanywa. Ile ni mfumo wa chai. Yaani hata kama utaamua utie sukari kidogo unywe, haina tatizo kama wewe huna, kama sukari haikusumbui.
Ndio.
Unaweza ukanywa. Yaani zote zile ambazo tunaosema unaweza kuchemsha ukanywa, ukaamua si kama chai, hebu ngoja nitie sukari kidogo, ukinywa ni chai. Kwa sababu sisi binafsi, mimi binafsi na familia yangu, wallahi mimi wakati mwingine sijui hata ni ipi iliyotiwa.
Naam.
Mimi leo utaweza ukakuta chai na ladha hii, kesho ukakuta ile, utakuta yani wale familia wote washajua kwamba hizi zote kumbe zinafaa kunywa kama chai tu. Sawa? Kwa hiyo anaweza akachukua hii si nini polisi, akachukua kidogo akatia, akachemsha chai yake, akatia mule, akaandaa kila kitu.
Naam.
Baba chai hiyo hapo, mnawekewa chai pale, unakunywa, unasikia harufu, imetiwa polisi. Unaona eh?
Na baada ya kunywa ndio unajua
Unajua imetiwa polisi. Unakunywa leo rosemary imetiwa hii. Unaona eh? Sababu tuna rosemary. Unakunywa unasikia, ila kuna moja tu ambayo ikitoa inakuwa tafrani kidogo kwa sababu yenyewe kidogo ina kijiuchungu. Kuna moja tunaita chai ya mesu. Chai ya mesu kidogo inawasaidia sana watu wenye matatizo ya tumbo na kesi za jamii zake na vingine. Sasa ile ukiinywa ni chai pia, lakini kidogo ina kijiuchungu Kidogo
Una uchungu kwa mbali. Dokta, muda naona unatukimbia kweli kweli. Hebu tusikie mwisho kutoka kwako ili tuwape wasikilizaji pia.
Basi inshallah mimi naona
Tuwaachie wasikilizaji.
Ni tuachie wasikilizaji na waweze kuuliza maswali yao, na inshallah kama wana maoni au ushauri kupitia katika kituo chetu.
Naam.
Ni wakumbushe mimi ni ndugu yao Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Mshana, ambaye niko hapo Mtoni mwisho wa daraja, njia ya Mtoni mwisho wa daraja Sheli, Njia ya Bububu kulia hapo.
Naam.
Na inshallah ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi ndo napatikana pale kwa wale ambao wananihitaji kwa ajili ya kutaka kusikilizwa, kupata kusaidiwa habari zao, wanaweza kunipata pale. Kwa sasa zitatolewa namba maalum kwa ajili ya kuuliza maswali ambazo ni za studio, lakini baadaye nitatoa namba zangu binafsi ambazo hizo ni kwa ajili ya yule ambaye anataka kuniuliza mimi binafsi inshallah.
Naam, shukran Dr. Abu Awadh.